Hali gani mwanafamilia wa SQF TV, karibu sana katika chaneli yako hii pendwa ya SQF TV. Mimi ni Daudi Samuel. Kutoka bara mpaka pwani nimeambatana na madaktari bingwa upasuaji. Hii yote ni kukusogezea huduma ya upasuaji wa midomo wazi katika hospitali ya Abdallah Mzee. Na hapa leo matibabu yameanza rasmi siku ya Jumatatu hii, ambapo inategemewa matibabu haya kutolewa ndani ya siku 5 katika hospitali hii ya Abdallah Mzee. Atanas Masele ni daktari bingwa upasuaji kutoka Tanzania bara. Yeye ana hili la kulizungumza.
Kwa mara nyingine tena leo hii tunaanza zoezi la upasuaji wa watoto wenye midomo wazi kwenye hospitali ya Abdallah Mzee hapa Pemba, na leo ndo siku ya kwanza tunaanza zoezi hili na tunatarajia kuwepo kwa siku 5 kuanzia leo. Na kwa siku ya leo tunatarajia kufanya upasuaji kwa watoto watano ambao tayari wako wodini, na wengine ambao watakaofika kuanzia leo, kesho kuendelea, basi tutawafanyia.
Kutokana na uwepo wa madaktari bingwa hawa katika hospitali ya Abdallah Mzee, madaktari wa hospitali hii nao wanafurahia uwepo wao kwa sababu umekuwa na faida kubwa.
Kusema kweli, leo tumepokea wageni ambao wanatokea katika NGOs inajulikana kama ni SQF ambayo makao makuu yake yapo Arusha. Kwa hiyo tumewapokea wageni na nashukuru tumewapokea vizuri na alhamdulillah, tumewakaribisha na tunashukuru kwamba tumeanza kufanya kazi leo. Tumeanza kuwafanyia upasuaji watoto watano, tunashukuru wako salama. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu kwanza tumepata kujuana, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa hatufahamiani. Kwa hiyo kwanza nashukuru kwamba tumejuana, lakini pia kitu kingine pia tumepata uzoefu pia, kwa sababu hizi kesi au haya matibabu hajawahi kuwepo mwanzo, kabla ya hapo yalikuwa hayapo ya matibabu. Kwa hiyo hii ni mara ya mwanzo. Kwa hiyo na sisi pia ambao bado hatujakuwa na uzoefu sana, inatusaidia kuweza kupata uzoefu kwa wenzetu ambao zaidi washapata uzoefu zaidi. Kwa hiyo mimi nafarijika kwa hilo na washauri wakazi wa Pemba, nashukuru wamejitokeza kwa wingi, lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kuweza kuhamasisha kujitokeza kwa wingi zaidi ili kuweza kupata matibabu ambayo yatakayoweza kuwasaidia watoto wao, ambayo itakuwa ni manufaa kwa watoto wao.
Tumefanikiwa kuwahudumia watoto watano wenye matatizo ya midomo wazi ama midomo sungura. Watatu kati yao walikuwa na tatizo la midomo wazi, midomo ya juu, lakini na wawili kati yao walikuwa na uwazi kwenye paa la juu la kinywa, tunaita cleft palate. Kwa hiyo tulikuwa na cleft lips tatu pamoja na cleft palate mbili ambao tumefanikiwa kuwahudumia leo, lakini bado tutaendelea kesho. Tunao wagonjwa au watoto wenye matatizo haya ambao tutaendelea nao kwa siku ya kesho mpaka siku ambapo tutakwenda kuhitimisha zoezi letu.
Ikumbukwe matibabu haya ni bure kabisa na yanatolewa chini ya udhamini wa shirika la SQF, The Same Qualities Foundation, yenye makazi yake jijini Arusha. Mimi ni Daudi Samuel, SQF TV.